Ndugu zangu wa mkoa wa Kigoma na mwenyekiti wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa majina naitwa Saidi Bakema Rashidi. Kwenye ardhi hii tuliyosimama leo ndiyo kuna kitovu cha baba yangu na mama yangu na babu yangu. Mimi leo nasimama kuambia neno moja. Kwa ridhaa yangu mimi mwenyewe nimeamua kuachana na chama nilichokuwepo, chama cha ACT Wazalendo, na kujiunga na Chama cha Mapinduzi mchana kweupe. Mama yangu, huko nilipotoka, kwa maana chama cha ACT Wazalendo, mimi ndio niliyekuwa mgombea ubunge wa mwaka 2015 jimbo la Kigoma Kusini na wilaya ya Uvinza. Lakini pia nikawa mgombea wa ubunge mwaka 2020 kwenye jimbo la Kigoma Kusini. Kwenye upande wa chama cha ACT Wazalendo, mimi ndio nilikuwa mratibu. Nilikuwa mratibu wa mkoa wa Kigoma, nilikuwa mratibu wa mikoa mingine mitano inayoambatana na mkoa wa Kigoma. Lakini kwa Kigoma Kusini mimi ndio nilikuwa mratibu wa shughuli zote. Nilikuwa mwenyekiti wa awamu ya kwanza kipindi chama kinaanzishwa. Lakini leo nasema ACT bye bye, naingia CCM majestically. Mheshimiwa mwenyekiti, mimi sijavutiwa wala sijashawishiwa na mtu yoyote, ila kilichonishawishi ni matokeo ya muda mfupi ambao umeyafanya wewe. Mimi kwa taaluma ni mchumi na niliwahi kufanya kazi benki ya CRDB, nikaacha nikajiunga na chama hicho. Lakini leo nasema hivi, naachana na chama ambacho mtu akiamka ana hasira, chama hicho hiyo siku kitakuwa watu wote mna hasira. Mtu akiamka na furaha, leo hii chama hicho nyie wote mtakuwa na furaha. Mimi nimeamua kuondoka huko na kuja kwenye chama ambacho kinaendeshwa kitaasisi. Chama ambacho unakiendesha wewe mama, unakiendesha kitaasisi. Hakuna bla bla. Kwa nimekuja nikiwa najiamini kwamba nimeingia kwenye chama imara kinachoendeshwa na mtu imara na tutafika mbali. Na naomba niwaambie Watanzania na ndugu zangu wa Kigoma, Dr. Samia ni mgombea wetu wa urais na mimi leo nimeshajiunga tayari. Sio tu kwenye nchi yetu, hata kama Umoja wa Afrika Mashariki ukaunda nchi moja inayoitwa United States of East Africa, bado Dr. Samia atakuwa the best candidate. Na sio hivyo tu, hata kama Jumuiya ya Afrika itaunda nchi moja itakayoitwa United States of Africa, bado Dr. Samia mama yetu ni the best candidate. Kwa hiyo nina faraja sana kujiunga kwenye chama ambacho kinaongozwa na mtu mwenye maono makubwa ya kuwatumikia Watanzania, na mimi nataka niwatumikie Watanzania. Ndugu mwenyekiti, sisi watu wa Kigoma nikiwepo mimi, umetusaidia sana kwa kipindi kifupi. Na sisi wenye taaluma ya uchumi huwa tunaangalia vitu vitatu tu. Tunaangalia muda, tunaangalia resource, tunaangalia matokeo. Matokeo ambayo tumeyaona kwa kipindi kifupi, it is a surprise. It is a surprise. Sisi watu wa Kigoma, na hili naomba niliseme mama yangu, ilikuwa ukipanda basi saa 1 jioni kwenda Dar es Salaam, ukiondoka hapa saa 1 jioni unafika Dar es Salaam jioni pia. Maana yake unalala usiku, mchana kutwa, saa 1 jioni ndio unafika. Lakini leo hii, na mimi nimeijaribu, mimi sifanyagi vitu, inafanya practical. Niliondoka hapa na basi juzi, nikafika Dodoma saa 2 asubuhi, nikapanda treni ya SGR, ndani ya masaa 3 hours niko Dar es Salaam. Nikafanya procurement zangu, Saa 8 nikapanda treni, saa 1 niko Dodoma. Hivi vitu mama tulikuwa tuvioni. Kamda kadogo, matokeo makubwa. Asante sana mama. Lakini niwe mkweli, mimi nilisoma kidato cha 5 na 6 mkoa wa Kagera mwaka 2006 mwaka 2008. Kulikuwa ukimaliza haka Kigoma mjini, ukianza kuipata Kasulu hadi ufike Nyakanazi, uko hoi kweli kweli, mabonde kuinama. Leo hii kuna mkeka. Jamani, si kweli? Leo hii kuna barabara, hata kama kuna kipande kadogo, lakini tunaona watu wanapiga kazi usiku na mchana. Kwa nini mimi nisijiunge huku? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Naomba niwaambie, na hili naomba nimwambie mama yangu na mwenyekiti kwamba siko peke yangu. Siko peke yangu. Nina watu zaidi wengi wako tayari kunifata mimi kwa sababu ya matokeo ya kazi uliyoifanya. Ningewaleta hapa kusingekuwa na sehemu ya kukaa, lakini naahidi nikipewa ushirikiano na mkoa kwa idhini ya chama na idhini yako mama yangu, nitaenda kuifanya kazi usiku na mchana. Lengo langu kubwa kwenye ule ushindi uliokuwa unaenda kuupata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi na mimi niongezee percentage ya juu ili ile ndoo ya ushindi ijae sana. Mama yangu, mkoa wetu wa Kigoma tulikuwa sisi tuko karibu na maji, ziwa Tanganyika lile pale, lakini kuyapata maji kwenye bomba ilikuwa ni historia. Lakini leo hii naongea dhahiri shahiri, Mwenyezi Mungu ananiona. Wallahi, maji yanatoka hadi tunajiuliza. Mama, naomba niseme neno moja, na nawaambia ndugu zangu wa Kigoma kwamba siku ya kupiga kura, na leo nitaanzisha jambo lingine ndogo. Nikisema hii mnasema tunabeba, si ndio? Hii kwa rais, kwa Dr. Samia, kwa wabunge, kwa madiwani, tunaondoka na hili jambo. Mama, kipindi niko chama cha ACT Wazalendo, anayegombea ubunge hapa anajua Baba Levo, ilikuwa sehemu ikiwa ngumu kwamba pale ni pagumu kuhamisha wale wanachama, natumwa mimi. Na nishawahi kutumwa special mission kwenda kwa mwenyekiti huyo hapa, anafahamu. Anafahamu. Nilitumwa mimi tukiwa na dereva na mtu mwingine kunisaidia. Anafahamu kilichotokea. Lakini nasema hivi, kule tumetoka, tumehamia kwenye nyumba salama. Na mimi niwe mkweli kabisa mama yangu na ndugu zangu wa Kigoma. Mimi baba yangu alifariki mapema sana. Mama akapambana na mimi hadi nikamaliza degree yangu ya uchumi. Sasa kwa nini nisisimame na mama yangu mwingine wa kitaifa? Hata kama ni wewe ungeacha. Nasimama nikiwa na furaha kubwa sana. Na wote wananisikia nawaambia, nyumba hii ya mama ni salama. Haina bla bla. La mwisho kabisa mama yangu, nilipokuwa chuo kikuu mwaka 2010, nilikuwa kiongozi wa wenzangu pale, tuko University of Dodoma. Kwenye bunge la 10 kama sio la 11, aliwahi kusimama waziri akasema Kigoma bado haijaunganishwa kwenye gridi ya taifa kwa sababu iko mbali. Lakini yule waziri akaenda mbali zaidi akasema Kigoma mna bonde la mto Malagarasi, hatuwezi kuzalisha umeme kwa sababu kwenye mto ule kuna vyura. Sisi wanazuoni unaotoka mkoa huu wa Kigoma, nikiwa mimi, naomba niwe mkweli leo mama yangu, niliwaita wenzangu wa Kigoma nikawaambia waziri amesema hawezi kuzalisha umeme kwa sababu ya vyura. Tulitafsiri kwamba sisi watu wa Kigoma tunashindwa thamani na vyura. Nikawaambia ndugu zangu, hatuna nguvu, hatuna jambo lolote, hatupaswi kwenda huko. Lakini juzi juzi mimi nimepita hapo kwenye kata ya Kazuramimba na jimbo la Uvinza ndo ninapotoka mimi huko. Naambiwa kuna mradi, kuna zaidi ya megawatt 40 plus zinaendeshwa pale. Wakati wote tutapata umeme wa kutosha. Mama, Mungu akubariki sana. Akubariki sana.
Na mimi haitoshi peke yake kusema, njia sahihi ya kukuunga mkono ni kuamua kusimama mbele za umma kama hivi kuambia ninamuunga mama mkono, tumpigie kura zote, tuwapigie madiwani wote. Kwa hayo machache nashukuru, ninaomba nikaribishwe na nipewe majukumu yoyote yale, niko tayari kukitumikia chama kipya. Asanteni sana, murakoze chane.